Willibrord Kibozi, msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma na msimamizi wa kitume Jimbo la Kondoa, mavaisi provincial wote, wawakilishi wa maprovincial, mavaisi wote, waheshimiwa mapadri wote, shemasi, wakuu wa mashirika, wanovisi wetu wanaotarajia kuingia kwenye utawa ambao leo ndio wametuweka hapa, wanovisi wapya, mafrateri wote na makatekista, wazazi na ndugu wanadhiri wetu, wageni wote toka nje ya nchi na ndani ya nchi, waamini wote, tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Kwa namna ya pekee tuna furaha kubwa katika parokia yetu ya Itololo na shirika letu la Passionisti CP, ambapo leo hii wanovisi wetu 9 wanatarajia kuweka nadhiri zao za kwanza tangu walipoanza safari yao ya kiroho. Tukumbuke kwamba leo ni tarehe 15, ambapo basi nao waliingia tarehe 15 mwaka jana 2025, na mpaka sasa hivi wamemaliza mwaka mmoja, ambapo basi walikuwa wakisali, wakituombea na kulitambua shirika letu zaidi na kuishi maisha ya kitawa, kufuata nyayo za Mtakatifu Paulo wa Msalaba, mwanzilishi wa shirika letu la Wapasionisti. Na hivyo basi wameazimia kuishi maisha ya kiroho ya kumpendezesha Mungu. Hivyo basi nichukue nafasi hii kumwalika Mhashamu Baba Askofu Willibrord Kibozi kutuongozea misa hii takatifu ya kuweka nadhiri za vijana wetu. Karibu sana baba.
Tunapokuwa katika wakati huu na katika tendo hili kubwa, tunaitwa na kuhimizwa kuendelea kusali kwa ajili ya kuiombea miito mitakatifu katika kanisa, ili Mwenyezi Mungu aendelee kuita wengi wema na watakatifu watakaosimama kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wake. Lakini miito tunatambua inatoka katika familia, na kwa sababu hii tuziombee pia familia zetu, zidumishe tunu za msingi za malezi ya Kikristo ya imani ili kupata hiyo miito mitakatifu. Niwaalikeni katika nia zote hizi zilizotamkwa, tuanze sasa ibada yetu hii takatifu kwa kukiri dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.